Imani yenye kubadilisha. Imani tuliyoipokea si imani tu ya kawaida, lakini inayoleta mabadiliko katika maisha yetu. Amen. Wewe uliyeokoka na wewe utakayeokoka leo, Yesu Kristo akishaingia ndani ya maisha yako, lazima afanye mabadiliko. Hawezi kuwa kama ulivyokuwa mwanzo, kwa sababu kitu kipya chenye nguvu kimeingia katika maisha yako. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 11 na mstari wa 12 ni andiko ambalo tumekuwa tukilizoea sana katika maisha yetu. Biblia anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu uteka. Bwana asifiwe. Haya maneno alizungumza Bwana Yesu akionyesha jinsi ambavyo wewe unayelipokea neno unavyopaswa kutojilegeza na kuhakikisha unateka vile ambavyo Mungu amekupa. Amen. Kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni hatua ya kwanza ambayo wewe unaipokea. Lakini baada ya kuipokea kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yako, yani wokovu, kuna hatua ya kupokea mambo mengi. Kuna baraka nyingi. Si kwamba adui yako atakuacha tu, la hasha. Atataka kupambana na wewe akuzuie kupokea vile ambavyo Mungu amevikusudia maishani mwako. Amen. Kwa hiyo imani ambayo sisi tumepokea inabadilisha mazingira tunayozungukwa nayo. Kwa sababu ya hiyo imani tunabadilisha, ina nguvu, kuna nguvu ya kubadilisha hayo mazingira ulionayo. Haleluya. Unajua katika ulimwengu huu kuna nguvu zinazotawala. Hiyo ujue. Na Biblia inazungumza mtawala wa dunia hii ni nani? Ni Shetani. Kwa hiyo yeye amezagaa, ana nguvu za giza na mapepo yamezunguka hapa katika ulimwengu. Mengine unayaona, mengine hayaonekani kwa macho hii ya nyama. Bwana asifiwe sana. Sasa katika mazingira haya unahitaji nguvu ya ziada, na pekee ni kumpata Kristo maishani mwako. Ukimpata Yesu Kristo umepata nguvu ya ziada ya kushinda nguvu za dunia hii. Kwa hiyo lazima imani katika Yesu Kristo ikubadilishe. Imani katika Yesu Kristo lazima ikubadilishe. Na nimesema hakuna mtu ambaye anakutana na Yesu akabaki kama alivyokuwa. Sisi sote ni mashahidi, hatukuwa hivi tulivyo. Si ndivyo jamani? Hatukuwa hivi tulivyo sasa. Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amekiweka kipya ndani yetu kilichotubadilisha. Kwa hiyo imani tuliyopokea sisi lazima iwe na vithibitisho, vielelezo, ushuhuda wa imani tuliyoipokea. Bwana asifiwe. Tuwe na ushuhuda. Kama imani yetu tuliyoipokea haina vithibitisho, haina ushuhuda, ina mapungufu, kwa sababu tumepokea kitu kisicho cha kawaida. Na ndio maana nimesema kwamba hauwezi kubaki pale pale kama ulivyokuwa zamani. Kama umekubadilisha, utakuwa na ushuhuda. Aliye na mwana hakosi ushuhuda. Amen. Lazima kuwe na kitu ambacho tutakisema kwamba kweli Mungu ametenda. Ndio maana maandiko anasema, tuliyosoma anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanauteka. Lazima iwepo nguvu, nguvu ya kupenya, nguvu inayosababisha kuwepo na matokeo, kuithibitisha hiyo imani. Amen. Hayo matokeo utakayoyaona katika maisha yako ya wokovu yanathibitisha imani uliyoipokea, kwamba imani ulionayo imani yenye nguvu, sio dhaifu. Haleluya.
Imani ni nguvu ya kiroho kuufikia utukufu. Imani ni nguvu ya kiroho kuufikia utukufu ambao Mungu ameukusudia katika maisha yako. Hebu tuangalie tena kitabu cha Timotheo wa kwanza. Naomba wasomaji wakae karibu. Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari ule wa 12 ukifika soma.
Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 12. Biblia inasema, piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi.
Bwana asifiwe. Anasema piga vita vizuri vya imani. Imani ni kupigana. Piga vita vizuri vya imani. Haya maneno Mtume Paulo anamwambia Timotheo, piga vita vizuri vya imani, kwa maana kuna ushindani. Amen. Hapa anapozungumza Bwana Yesu anapozungumza nao wenye nguvu huteka, maana yake kuna mashindano, kuna upinzani, kuna vizuizi utakavyokutana navyo katika maisha yako. Vizuizi viko vingi. Kazini kwako utakutana na vizuizi, afya yako itakutana na vizuizi, ndugu zako utakutana na vizuizi, maisha yako ya elimu yatakutana na vizuizi, biashara zako zitakutana na vizuizi, maisha yako ya kiroho yatakutana na vizuizi, huduma yako itakutana na vizuizi. Hakuna utapokosa vizuizi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa naambia piga vita vizuri vya imani, yaani upinzani utakaokutana nao lazima upigane. Hakikisha unashinda. Kama sio mpiganaji huwezi kushinda. Siku nyingine zilizopita nilisema kwamba unajua wokovu sio kwamba labda ni laini fulani hivi ya raha fulani hivi basi kila kitu shwa. Kuna kuchukua hatua ya kuteka vitu ukavimiliki. Amen. Usipochukua hatua huwezi kuvimiliki. Imani inahitaji kuishindania ili upokee ile ambalo Mungu amelikusudia katika maisha yako. Haleluya. Ile ambalo Mungu amekusudia lazima. Yaani sasa wewe umepewa kila kitu. Umepewa unga, kibiriti kiko pale, kuni au gesi au mkaa. Alafu unataka vijisonge vyenyewe ule. Inawezekana? Lazima jiko ukusanye mkaa uweke, uchukue kibiriti, ushughulike, uanze kuweka sufuria, uanze kupika ugali utokee ule. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapopokea Kristo ndani ya maisha yetu, yeye anatufundisha juu ya neno lake, lakini sisi kuna mambo ya kutendea kazi ili kumiliki maeneo ambayo Mungu anataka sisi tuendelee kuyamiliki. Bwana asifiwe sana. Hata Mungu alipokuwa anawapa Wanaisraeli wakamilike ile nchi ya ahadi, kwani waliichukua tu ile nchi? Hawakuichukua. Musa akawaambia waende, akatuma wapelelezi 12 wakachunguze ile nchi. Je, ile nchi ikoje? Watu wa huko wanaishije? Vyakula vya huko ni vitu vya aina gani? Je, ina rutuba? Je, ina maji? Je, iko kavu, dry? Je, ina namna gani hiyo nchi? Wale wakaleta taarifa. Wawili walisema nchi ile ni mzuri, tunaweza kuimiliki. Wengine wakasema hapana, wakaanza kuogopa. Hawa ndio wale ambao hawakutaka kupigana vita. Bwana asifiwe. Hao ndio wale ambao hawakutaka kupigana vita. Wakataka tu kila kitu, walifikiri kila kitu kiko shwari. Caleb na Joshua akawaambia, kama Mungu akitufurahia, nchi ile tutamiliki sisi, itakuwa ya kwetu. Kwa sababu tutakwenda pamoja na Mungu, tutashinda pamoja naye, atatumilikisha. Bwana asifiwe. Imani lazima uishindanie ili upokee au ukae mahali ambapo Mungu amekusudia ukae. La sivyo itakuwa kwako ni mzigo. Lakini kazi inakuwa nyepesi tukimpata Mungu maishani mwetu. Kazi inakuwa nyepesi kwa sababu yeye ndiye Bwana wa vita. Amekwisha shinda kwa ajili yetu, yuko mbele kwa sababu ya imani tuliyoipokea.
Amen. Hebu tuangalie maandiko machache yanayoonyesha jinsi ambavyo tunapaswa kupigania ama kung'ang'ania. Katika kitabu cha Luka sura ya 18. Luka sura ya 18. Tutasoma mstari ule wa kwanza mpaka, hebu soma mstari ule wa kwanza mpaka wa 8.
Biblia inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anatoa mfano juu ya mwanamke huyu mjane. Lakini akaanza na neno moja kubwa katika mstari wa kwanza, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Maana yake hatupaswi kukata tamaa. Mwambie jirani yako, haupaswi kukata tamaa. Bwana asifiwe. Haupaswi kukata tamaa. Kuna vitu ambavyo Mungu hutenda siku moja vikapatikana. Vingine vinachukua wiki, vingine vinachukua mwezi, vingine vinachukua miezi, vingine vinachukua mwaka. Unajuaje cha kwako labda kitachukua mwaka? Haupaswi kukata tamaa. Sasa anatoa mfano wa huyu mwanamke mjane aliyekuwa na dai haki yake. Kwa hiyo akawa anamwendea huyu kadhi dhalimu ambaye hamchi Mungu, hajali watu. Kuna watu hawamchi Mungu, tunaishi nao. Kuna watu hawamjali Mungu, tunafanya nao kazi. Wao siku zote wanawaza kuharibu wala si kutengeneza. Bwana asifiwe. Tunaishi nao, tunafanya shughuli pamoja nao. Sasa kama sisi tukikata tamaa, hatutaweza kumiliki yale ambayo Mungu ameyakusudia katika maisha yetu. Huyu mjane anasema akamwendea, anasema akamjia huyu akamwendeaendea akisema, nipe haki na adui wangu. Maanake alikuwa anaenda asubuhi, alienda mchana, alienda na jioni. Sasa usinisumbue. Wakati mwingine hata anamfukuza. Wakati mwingine anaambiwa tu amekuja yule mama, asema mwambie sipo. Bwana asifiwe. Kama alikuwa na watumishi, wakati mwingine labda alikuwa anamtoa hata nje ili asimsikilize. Lakini yule mama alibakia, alikuja tu, hakuacha. Aliendelea kwenda tena na tena. Bwana asifiwe sana. Lakini anasemaje huyu kadhi? Anasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha. Ili asichoke, akatoa haki kwa huyu mjane. Je, mjane kulikuwa na sababu ya kurudi tena pale? Ameshapata haki yake. Je, angekata tamaa angeipata? Asingeliipata. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndipo tunapojifunza juu ya imani. Sasa Mungu anatuambia, je, imani ya jinsi hii ataipata tena kwetu? Sisi tutaendelea kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa? Sisi tutaendelea kutafuta uso wa Mungu pasipo kuchoka? Wangapi leo wana bidii ya maombi? Wengi wamekata tamaa. Wengi wamechoka. Wengi hawautafuti tena uso wa Mungu. Vilivyoharibika wameviacha viharibike vikae hivyo hivyo, kwa sababu wameona ndivyo inavyopaswa kuwa. Lakini kumbe haipaswi kuwa hivyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu anaweza kuleta mabadiliko makubwa katika maisha yako, kwa watoto wako, katika shughuli zako, katika nyumba yako. Lakini kwa sababu umekata tamaa, shetani anajiona ameshinda.
Bwana asifiwe. Lakini Yesu anatuambia tangu siku za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Sala ya Baba yetu inasemaje? Ufalme wa Mungu uje, ufalme wako uje. Si ndio? Tunaposema ufalme wako uje, yani mambo ya mbinguni yakae katika maisha yetu. Haleluya. Na kama maisha yetu ufalme wa Mungu utawale, maana yake mambo ya kimungu yamiliki maishani mwetu. Na hayo lazima iwepo bidii, iwepo hali ya kukata tamaa. Usikate tamaa kwa ajili ya watoto wako. Usikate tamaa kwa ajili ya ndoa yako. Usikate tamaa kwa ajili ya kazini kwako. Usikate tamaa kwa ajili ya masomo yako. Usikate tamaa kwa sababu biashara imekataa. Usikate tamaa, Mungu hajakukatia tamaa. Bwana asifiwe. Haupasi kukata tamaa, unapasa kuendelea mbele, kwa sababu Mungu ana kusudi na wewe. Na hii ndio imani inayohitajika katika nyakati zetu za leo. Haleluya. Imani ya jinsi hii ndio inayohitajika. Na kama ukiacha, Mungu amesema na wewe. Na huko sio kukata tamaa. Haleluya. Unajua Mungu tunapompata maishani mwetu anatuumbia ujasiri. Hofu ni dhambi. Ukiruhusu hofu katika maisha yako, tayari umeruhusu dhambi. Kwa hiyo unakosa ule ujasiri wa kukabili mbele. Yesu Kristo mwenyewe anasema yeye ni simba wa kabila la Yuda. Na maandiko yanazungumza sisi tuliookoka ni majasiri kama nani? Simba. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Mithali 28 mstari wa kwanza, sisi tu majasiri kama simba. Hasa simba sio mlegevu. Simba anapowinda anahakikisha anarudi na mawindo. Haendi kuwinda pasipo kupokea mawindo yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu soma tena Mithali 30:30. Mithali 30:30.
Mithali 30:30, Biblia inasema, simba aliye hodari kupita wanyama wote, wala hajiepushi na aliye yote.
Haleluya.
Amen.
Aliye hodari hajiepushi na aliye, maana yake ujasiri wake ni mkubwa. Simba anajiamini kwamba hakuna mnyama mwingine anayeniweza mimi. Ndio maana anapotembea unajua mtu aliyemwoga anapotembea anaangalia kushoto na kulia, si ndio? Anaogopa kwamba adui yangu sijui yuko wapi. Lakini simba hakuna anayemwogopa. Kuna sababu ya kuangalia kushoto na kulia. Bwana asifiwe. Sasa kama Mungu anasema sisi ni majasiri kama simba, maana yake hakuna kitu ambacho kitakachotuogopesha, si ndivyo jamani? Kwa hiyo tunapokwenda mahali hatuogopi kwamba tutashindwa, tunategemea kushinda. Bwana asifiwe. Wewe unategemea kupokea kutoka kwa Mungu. Kinaweza kikachelewa, lakini utakipata. Kuna mtu azuiae, lakini hataweza kushindana na Mungu. Amen. Kwa sababu Mungu amekupa imani kwake, na maandiko tunazungumza kwamba hiyo imani ndio inasababisha sisi tupokee ushindi wakati wote. Huku ndiko kushinda kuishindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Haleluya. Kwa hiyo tunapokuwa na imani tunashinda. Kwa hiyo amsha ile hali ya ujasiri katika imani. Amsha hiyo hali ya imani kwa Mungu, kwamba Mungu nataka iwe hivi. Alafu muamini Mungu, chukua hatua ya imani ili upokee kila ambacho Mungu amekusudia. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie tena jinsi ambavyo tunashinda. Mfano mwingine Yesu alitoa katika kitabu cha Marko sura ya 2, soma mstari wa kwanza mpaka wa 12. Maandiko marefu, lakini kuna kitu ambacho Mungu tutapata pale.
Biblia inasema, akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha, Ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani, wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaiteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza.
Hebu tulia hapo kidogo. Ona imani isivyozuiliwa na kitu chochote. Bwana asifiwe. Hawa Yesu alikuwa maeneo ya Capernaum na akawepo mahali penye nyumba akifundisha, akihubiri, akiombea na wagonjwa. Kwa hiyo watu walijazana pale pakajaa mpaka nje, hapakuwa na nafasi tena. Hawa watu wamebeba mgonjwa wao, ndugu yao ambaye ameteseka muda mrefu. Wamefika pale hawawezi tena kuingia kule ndani. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua simba, anasema simba harudi bila mawindo. Akienda kuinda lazima arudi na mawindo yake. Haleluya. Mwambie ndugu yako, wewe ni simba, usirudi nyumbani bila mawindo. Haleluya. Bwana asifiwe. Hawa wakasema turudi nyumbani na mgonjwa, wakati tumefika mahali ambapo kuna uponyaji. Mstari wa 5 anazungumza pale, tumesoma mstari wa 4. Nao walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, waliitoboa dari na pale alipokuwepo, na wakisha kuivunja waliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Bwana asifiwe. Siku nyingine nilisema, unajua sio kitu cha kawaida. Wakati mwingine tunasoma maandiko hatutafakari. Hatutafakari. Hebu piga picha, uende nyumbani kwa watu, alafu mule ndani ukute watu wengi, uamue kupanda juu uanze kuvunja dari ya nyumba ya watu. Ni kitu rahisi? Hawatakukamata na kukuweka ndani. Bwana asifiwe. Lakini ni kitu ambacho kilitokea, kupanda kwenye dari na kuvunja ile dari ili tu wamteremshe mgonjwa wao. Hebu endelea mstari ule wa 5.
Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri moyoni mwao, mbona huyu anasema hivi, anakufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivyo mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza. Mstari wa 11, na kuambia ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe.
Namna hii hatujapata kuiona kamwe. Bwana asifiwe. Nikuulize wewe swali, ungekuwa na mgonjwa ukakuta watu wengi vile, ungerudi nyumbani au ungekaa pale pale? Nafikiri ungerudi nyumbani ukisema watu ni wengi mno, tumeshindwa hata mahali pa kupita. Tulikaa siku ya kwanza watu hawaondoki, siku ya pili watu hawaondoki, siku ya tatu tukaona tumrudishe mgonjwa nyumbani. Bwana asifiwe. Lakini hao kwa sababu ya ujasiri waliokuwa nao walirudi na mawindo nyumbani. Walirudi nyumbani na ushindi. Walirudi na nyumbani sio na mgonjwa tena, lakini aliye mzima. Hata watu wakaamini wakasema jambo hili halijawahi kutokea huko nyuma. Amen. Na hapo ndipo unapozungumza imani. Imani yako umeifukia? Imani yako umeifanyeje? Umekaa nayo mwenyewe pasipo kuchukua hatua ya kutaka kile unachokitaka ukipokee. Hawa walichokitaka walikipokea. Walitaka mgonjwa awe mzima, akawa mzima. Bwana asifiwe sana.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Kwa hiyo Wakristo wadhaifu hawezi kupokea vitu vya ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, wewe usiwe Mkristo dhaifu. Uwe Mkristo mwenye nguvu ya kuvuta vya kifalme katika maisha yako. Bwana asifiwe. Luka sura ya 8. Luka sura ya 8 na mstari wa 48.
Luka sura ya 8 na mstari wa 48. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani.
Amen. Ukisoma kuanzia mstari wa 43 unakutana na mwanamke mwingine hapa ambaye alikuwa ametoka damu miaka 12. Maandiko anasema alisumbuka akienda kwa waganga huko na kule pasipo kupata shida. Miaka 12 manake ni mateso alipata huyu mwanamke, si michache. Ukisoma maandiko anasema alitumia pesa mali yake yote. Kwa hiyo manake kila akiba aliyokuwa nayo alimaliza. Ni vitu ambavyo hata leo vinatokea katika maisha ya watu. Kwa ajili ya matibabu wanatumia pesa nyingi ili kupokea matibabu, mpaka akiba inaisha. Bwana asifiwe. Ulifika wakati huyu mwanamke sasa alijikatia tamaa. Ukisoma katika mila na desturi za Kiyahudi, mwanamke wa jinsi hii anakuwa najisi, anatengwa katikati ya watu. Sasa Yesu Kristo anapotembea, aliposikia kwamba Yesu anaponya, anafufua, akasema kwa nini na mimi nisiupeleke msiba wangu kwa Yesu? Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ni mwanamke, akiangalia mila na desturi za Kiyahudi, hakupasa kufika katikati hata ya wanaume. Ilikuwa ni ngumu kwa sababu tayari alikuwa najisi. Atapitaje? Lakini kwa sababu alikusudia moyoni mwake kwamba lazima niende nikamwone Kristo, alijipenyeza. Amen. Alipita katikati ya watu. Waliomsukuma walimsukuma, lakini yeye kama alianguka lakini aliinuka tena. Si ndio jamani? Kama alianguka aliinuka tena ili aendelee na safari yake. Kama walimsukuma alirudi tena. So Yesu alikuwa amezungukwa na watu wengi. Wanafunzi walikuwa wamemzunguka wengi. Lakini alipenya huyu mama kama kutambaa, maana kupata pindo la nguo, manake ni lile lililokuwa chini, si ndio jamani? Kwa hiyo lazima alikwenda ili alikamate. Akalikamata. Hicho tu ndicho alichotaka, kukamata hilo pindo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini kwa sababu alikwenda kwa imani. Nachotaka kuzungumza mimi hapa, hali yake kuwa mwanamke kwenda katikati ya wanaume wengi, ukajizongazonga mpaka ukamfikia Yesu kule katikati. Wengi hatuchukui muda mwingi kumtafuta Yesu kule aliko. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengine yanahitaji imani zaidi ya kufanya vile ambavyo Mungu amekusudia. Hapa anamwambia Yesu Kristo, anasema, akamwambia binti, imani yako imekuponya. Maana aliposhika pindo Yesu akasema nguvu zimenitoka, yupo mtu amenigusa. Wanafunzi wakasema mbona umezungukwa na watu wengi, hata mimi nimekugusa. Kumbe sio kila kugusa kunakomgusa Yesu. Bwana asifiwe. Wewe unalihitaje jina la Yesu leo? Maandiko anasema kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Hivi niambie, huko mitaani hakuna wanaomtaja Yesu? Wapo wengi tu. Na kila siku wanaita Yesu, Yesu, Yesu. Lakini je, wanapokea kitu chochote kutoka kwao? Hawapokei kwa sababu hawajatenda kwa imani. Hebu leo itathmini imani yako kwa Mungu. Bwana asifiwe. Itathmini imani yako kwa Mungu. Kwa sababu sio wote wenye imani wanaopokea, lakini wanaamini. Sisi tuamini kwamba Mungu Anaweza kufanya kitu cha kawaida katika maisha yako. Na kwa sababu Mungu anaweza akatenda jambo lisilo la kawaida, tegemea kupokea muujiza kutoka kwa Mungu. Haleluya. Tuache imani ya maneno au imani ya dini. Tuwe na imani itendayo kazi, yenye kuleta matokeo. Kataa imani ya kawaida. Taka imani yenye kuleta matokeo katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Sababu imani kama haileti matokeo, basi tunapoteza muda wetu. Unapoteza muda wako. Imani ni nini? Swali. Imani ni nini? Mimi nitakupa sehemu chache tu maana ya imani. Imani sio dini alionayo mtu. Bwana asifiwe. Imani sio dini alionayo mtu. Lakini imani ni siri iliyo katika dhamiri safi inayotupa sisi nguvu ya kupokea kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama wewe imani yako umeiweka kwenye dini ulio nayo, usitegemee kutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu hana dini. Na wewe anazungumza pale dini iliyo safi ni ipi? Bwana asifiwe. Msingi wa imani yako umeweka wapi? Kama umeweka kwa Mungu anayeponya na kuokoa, utapokea muujiza wako. Lakini kama ukiweka kwenye dini, hiyo inaitwa religion theory. Usitegemee kupokea muujiza kutoka kwa Mungu. Kwa sababu wakati wa Yesu kulikuwa na dini nyingi, na wenye dini walimpinga Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Namba 2, imani katika Mungu sio kanuni fulani. Sio kanuni fulani ya dini au mafundisho ya hekima fulani ya kibinadamu. Imani wala haipo katika mambo ya hekima ya kibinadamu. Ndio maana imani wakati mwingine kwa akili nilifundishaga last week, wiki zilizopita, nikasema wakati mwingine Mungu anaweza akakwambia kitu ufanye, hata mtu mwingine anaweza kusema kwa nini huyu amefanya hivi. Lakini ndio imani, Mungu amekwambia ufanye ukafanye. Kwa hiyo sio tu hekima fulani ya kibinadamu. Bwana asifiwe sana. Bali ni nguvu ya Mungu. Imani ni nguvu ya Mungu isiyozuilika na kitu chochote. Huwezi kuizuia. Ukishaamini, unaamini, unataka kile kitu kitokee. Kwa hiyo sio hekima ya kibinadamu. Wakorintho wa kwanza sura ya 2, soma mstari wa 4 na wa 5.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 na 5. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
Haleluya. Haleluya. Mtume Paulo anasema mafundisho niliyofundisha sikuwafundisha katika hekima ya kibinadamu ili ushawishi, kuwashawishi katika akili ili kukubaliana naye. Hapana. Bali dalili na nguvu za Roho, ili imani yenu ijengeke katika Mungu, katika nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Namba 3. Imani ni nguvu ya Mungu isiyoweza kuzuilika. Imani ni nguvu ya Mungu isiyoweza kuzuilika. Bwana asifiwe. Huwezi kuwa na maswali unapokuwa katika imani, unapomwamini Mungu. Hauwezi kuwa na maswali. Amen. Kwa sababu ni nguvu ya Mungu. Ile nguvu ya imani ikitenda kazi ndani yako, wengine hawatakuelewa, ila wataona matendo kwamba kuna kitu kinaendelea katika mtu huyu. Ndio maana baadaye, kwa sababu hawezi kukuzuia. Kwa mfano, tumchukulie yule mwanamke aliyekuwa anatoka damu miaka 12. Alipokuwa anachukua hatua ya kufuata Yesu katikati ya kundi la watu pale, Kuna mtu angeweza kumzuia? Asingeweza kumzuia, kwa sababu tayari ndani ya moyo wake amesema, nimeamini kutoka ndani ya moyo wangu kwamba nikienda kugusa pindo Yesu ataniponya. Kwa hiyo hakujali taratibu wala mila na desturi za kabila lake, kwamba mwanamke hapaswi katika hali alionayo kukaa katikati ya wanaume. Hiyo kwake aliifuta, kwa sababu hiyo ni mila na desturi za kibinadamu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yeye alikwenda ili apokee muujiza wake. Bwana asifiwe. Unajua nikianza kutaka shuhuda za watu wengine hapa, kuna vitu wamevipokea kwa sababu walidhamiria kutoka ndani ya mioyo yao, wakamwamini Mungu, wakaomba, wakasema Mungu, ninakuamini katika hili. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo imani ni ile nguvu ambayo ikishaingia ndani kwa Mungu wako, hakuna anayeweza kukaa katikati akakuzuia. Hakuna. Kama mwanadamu anaweza akakaa, atakaa kwa muda mchache, alafu ile imani itamtupa mbali, ataweka njia wazi, kwa sababu mwana wa mfalme anapaswa kupita. Bwana asifiwe. Haleluya. Rumi 1:16.
Warumi 1:16. Kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uuletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Haleluya. Hapa Mtume Paulo aliona jinsi imani yake katika Mungu ilivyoleta mabadiliko. Anasema sionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu. Maana yake ni nguvu ya Mungu iliyoleta mabadiliko katika maisha yake. Amen. Nawe pia hiyo nguvu inaweza ikatenda kazi maishani mwako, ikaleta mabadiliko. Tunachohitaji sisi ni kuona mabadiliko maishani mwako kwa huyo Mungu unayemwamini. Amen. Taka mabadiliko mwenyewe maishani mwako, kazini kwako, nyumbani mwako, kwenye shughuli zako. Unahitaji wewe mwenyewe utake mabadiliko, kwa sababu unamwamini Mungu anayeweza. Amen. Kama itasababisha basi uwepo kwenye maombi mpaka umwone Mungu atende, ingia kwenye maombi. Amen. Namba 4, imani haina uungwana, ustaarabu fulani. Imani haina uungwana, haina ustaarabu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua anaposema imani haina ustaarabu, kuna hali fulani ambayo wanadamu tunakuwaga na ustaarabu nayo, au tunafikiria kwamba nikifanya hivi na hivi na hivi na hivi machoni pa watu itakuwa hivi. Kwenda kuvunja paa au dari la nyumba ya watu ni ustaarabu? Eh? Sio ustaarabu. Bwana asifiwe. Imani inaendelea, alafu masuala mengine ya kesi yanakuja kujishughulisha baadaye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wao hawakufikiri kwamba ni kosa kuvunja dari la nyumba ya watu, kwamba watakamatwa asikamatwe sijui. Alafu imani ikianza kutenda kazi, hata polisi wananyamaza kimya. Bwana asifiwe. Kwa sababu pale Mungu anakuwepo kazini. Hata kama ni kuvunja sheria, pale Mungu anakuwepo kazini sasa ili muujiza utokee. Bwana asifiwe. Maki mimi nashuhuda, wao wenye nyumba walikuwa wapi wakati ile nyumba inavunjwa? Alafu walipokuwa wanavunja, wao hawakujua kwamba wanaweza kadondokea matofali kwa wale watu kule chini. Hebu jiulize maswali mengi tu. Ilikuwaje kuwaje? Hao watu mbona walikosa ustaarabu? Imani haina uungwana wala ustaarabu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unapomwamini Mungu, Mungu hutenda kama ulivyoamini.
na kupokea muujiza wako. Bwana asifiwe sana. Marko, tumeisoma ile Marko 2:12. Hamna sababu ya kurudia tena. Marko 2.
Marko 2:12. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe.
Bwana asifiwe sana. Hapa ndipo walipovunja godoro, walipovunja dari. Haleluya. Ndivyo Mungu anavyotenda. Wakati mwingine anaweza akatenda mahali ambapo wewe hukutegemea kutazamia, lakini muamini Mungu. Namba 5, imani sio hekima ya kidini, ni silaha ya kiroho. Imani ni silaha ya kiroho. Waefeso sura ya 6 mstari wa 16.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 16, Biblia inasema, zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kazi ya imani ni kuzima mishale ya adui, kuzima upinzani. Kazi ya imani ni kuzuia kila upinzani unyamaze kimya, alafu unapita au unapokea hitaji lako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Anasema zaidi ya hayo mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Upinzani. Lazima uvae silaha kama ngao, silaha ngao ya imani. Namba 6, imani ni ufunguo. Ni imani kwa yale yasiyowezekana. Yesu anazungumza katika kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 25, yote yawezekana kwake aaminie. Manake imani yako wewe ni ufunguo wa kufungua mahali ambapo unapaswa kupita. Amen. Labda Mungu akuzuie, lakini kama unaamini yote yanawezekana kwake aaminie. Bwana asifiwe. Nimesema sahihi? Haleluya. Yote yanawezekana kwake aaminie. Hakuna ambacho kwake Mungu hakiwezekani. Wakati fulani ukisoma katika Biblia, Esther alipopaswa kuingia kwa mfalme, wakati Wayahudi wote wanapaswa wauawe au wameamuliwa kwa hila wauawe, mjomba wake Mordekai alikuja kumwambia, yamkini Mungu amekuweka hapa kwa kusudi lake, alijua kwamba kitu kama hichi kitatokea leo ili sisi tupate kupona, lakini kama wewe hutafanya kitu, basi Mungu atatumia njia nyingine, kwa sababu hashindwi kutuokoa. Esther akasema, niwepo kwenye maombi siku ngapi? 3. Na wengine wote wawepo kwenye maombi kwa ajili ya jambo hili. Walikuwa wanakusanya nguvu. Amen. Kwa sababu tayari adui alikuwa amejipanga. Kwa hiyo kwa imani waliajua kwamba Mungu anaweza. Kwa siku hizi 3 tunajipanga ili twende. Unapojipanga manake unaamini kwamba hakuna kitakachokuzuia. Bwana asifiwe. Unajua maombi, kwa mfano ukichukua haya maombi ya kufunga na kuomba, sio kwamba yanasababisha Mungu atende, lakini yanakutia wewe nguvu, yanaifanya roho yako iwe na nguvu ya kuamini kwamba hakuna kitakachoshindikana. Kwa hiyo Esther aliamini katika siku 3 hizi hakuna kitakachoshindikana kwa Mungu wetu. Na ndipo alipochukua hatua. Bwana asifiwe. Naomba uchukulie hatua upinzani unaoupata. Amen.
Uchukulie hatua ya imani upinzani unaokutana nao. Usiunyamazie. Kwa sababu Mungu anaweza kufanya kitu hapo. Bwana asifiwe. Lakini pia utathibitisha uwezo na nguvu za Mungu katika maisha yako. Utathibitisha. Kama ni ugonjwa, uambie leo mwisho. Kama ni upinzani kwenye shughuli zako, uambie leo mwisho. Bwana asifiwe. Ufungie kazi, usiutangaze, usipige kelele. Dhamiria kutoka wapi? Yule mwanamke aliposema miaka 12 nimeteseka. Sasa akakusudia, Biblia anasema akakusudia moyoni. Ogopa mtu anayekusudia kutoka wapi? Moyoni. Na hasa anapokusudia katika Mungu. Hakuna kitakachomzuia mtu wa jinsi hiyo. Kwa sababu hajadiliani na mtu, ila ana mawasiliano na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke alikuwa na mawasiliano na Mungu wake. Akasema sasa basi, nataka muujiza wangu wa uponyaji. Na alipokwenda alipokea muujiza wake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini hakukata tamaa, hakuvunjika moyo. Kuna mwanamke mwingine katika Biblia, yule mwanamke Mkananayo ambaye alimpelekea Yesu binti yake. Alipokutana na kwa Yesu akakutana na jibu la kukatisha tamaa. Kwanza alipata upinzani kutoka kwa watu. Wakataka kumtoa nje huko, acha huyo mwanamke. Tena mwanamke wa mataifa Kananayo. Lakini baadaye alipita. Yesu anakutana na Yesu anamwambia, siwezi kuwapa chakula cha watoto mbwa. Tusi. Bwana asifiwe. Lakini yule mama alijibuje? Akasema hata mbwa wanakula makombo ya bwana zao. Kutokata tamaa. Kwa sababu aliamini kwamba muujiza, kwa sababu alikusudia moyoni, lazima sitoki hapa mimi leo. Lazima mtoto wangu apokee uponyaji. Lazima apokee uzima. Tunapokwenda mbele za Mungu wetu tutegemee kupokea. Tuko serious namna gani ili tupokee kutoka kwa Mungu yale ambayo tunahitaji maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila mazingira yanaweza kubadilishwa kwa imani. Kila mazingira unayokutana nayo unaweza kubadilisha kwa imani. Amen. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 13, naenda kumaliza. Hesabu sura ya 13. Hebu anzia mstari ule wa 25 mpaka 33.
Biblia inasema, wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40, wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa katika karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tulioipita kati yake ili kuipeleleza Ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Bwana asifiwe. Waliona watu kama majitu. Shetani anajigeuza na kuwa jitu katika maisha yetu. Analeta vitisho vya maneno, vitisho vya matendo, vitisho ambavyo vinasababisha mtu wa Mungu akate tamaa, avunjike moyo, aseme haiwezekani. Hawa walikuwa 12, 10 wanasema hatuwezi kuwaendea wale watu, ni majitu, yana nguvu, sisi ni kama mapanzi. Bwana asifiwe. Tusibadilishe kauli leo, sisi sio mapanzi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuna tumajasiri kama simba. Shetani ana maneno ya kutisha siku zote. Haleluya. Na ili umweze, wakati mwingine usishindane naye kwa maneno. Shindana naye kwa magoti. Piga magoti kumwomba Mungu. Haleluya. Hawa wanazungumza na watia moyo kwa sababu jamani, twendeni. Hawa watu kama Mungu akitufurahia, tutapata, tutashinda, tutamalaki nchi, tutaipokea hii nchi. Inawezekana unapokea vitisho kwa majirani. Inawezekana ugonjwa nao unaumiza mpaka unasikia vitisho vya ugonjwa. Watakwambia ugonjwa huu watu hawaponagi. Vitisho kazini kwenu labda. Vitisho kila mahali. Tunapokea habari mbaya, habari ambayo haileti matumaini, habari ya kuvunja moyo, habari ya kukatisha tamaa, habari ya kuona kwamba hatutaweza. Katika jina la Yesu leo tunabadilisha. Haleluya. Tunabadilisha kwa jina la Yesu. Lile lisilowezekana lazima liwezekane. Pale pasipopitika lazima tuione njia. Bwana amesema atatengeneza njia katikati ya jangwa. Nyikani atatengeneza njia. Haleluya. Watu wakakata tamaa kabisa. Kitabu cha sura ya 14, soma pale kuanzia mstari wa 6. Hebu soma.
Sura ya 14 kuanzia mstari ule wa 6, Biblia inasema, na Yoshua mwana wa Nuni na Caleb mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Bwana akamuuliza.
Inatosha. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakararua mavazi yao, Caleb na Joshua, kwa sababu pale waliona sasa hawa wanatushinda. Wakararua kuonyesha kwamba hapana, Mungu ameweka utisho juu yetu, na utisho tulionao sisi, maadui zetu hawawezi kutushinda, kwa sababu sisi tunalitaja jina la Bwana wa majeshi. Hata kama wao wana mafarasi, hata kama wao wana majeshi, sisi tunalo jina la Bwana. Haleluya! Lazima twende na jina la Bwana. Ushindi ni wa kwetu, uponyaji ni wa kwetu, uzima ni wa kwetu. Lazima tumiliki, lazima tutawale, lazima tupokee, lazima Mungu aonekane. Bwana asifiwe sana. Wakawatia nguvu, wakatiana nguvu wenyewe. Hawa watu walienda kinyume nayo, Mungu ikabidi ashuke. Haleluya. Na ndio kumaliza ugomvi wote.
Bwana asifiwe. Kwa nini Caleb na Joshua walirarua mavazi yao? Kwa nini? Kwa sababu waliona ni ndugu zao. Kwa nini wanakwenda kinyume na Mungu? Kwa nini Mungu anavyotaka hawataki waende? Kwa nini wanaleta vitisho na vitu ambavyo havipo katika Mungu? Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu huteka. Je, si Mungu aliyewaambia wana wa Israeli atawapa nchi yenye maziwa na asali? Ni Mungu aliyesema. Nayo ni nchi ipi ya Kanaan? Ni nchi ambayo wao walipelekwa waipeleleze. Kwa hiyo wanapoleta habari mbaya, maana yake wanasema kwamba Mungu alichokisema juu ya kuarithisha nchi ya ahadi sio kweli. Bwana asifiwe. Kama Mungu angejua kule unakoenda hutapokea, asingelikuokoa. Lakini anajua kule unakoenda lazima utashinda tu. Mwenye imani haangalii katikati vikwazo, anaangalia kila anachokwenda kupokea. Bwana asifiwe. Ili ushinde na kupokea, lazima uangalie mbele, kitu gani ambacho Mungu amekuwekea. Usiangalie nyasi, usiangalie miba za hapa katikati. Usiangalie watu wanaoinuka hapa katikati. Angalia kule mbele kule. Hawa lazima wainuke. Hawa wanakutengenezea njia yako iwe mzuri kule mbele unakoenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanasema wakainuka wale watu wote kutaka kuwapiga mawe. Ndipo utukufu wa Mungu ushuke. Ukashuka. Hauwezi utukufu wa Mungu kushuka kama hutapingana. Kabla hujapigana utukufu wa Mungu hauwezi kushuka. Bwana asifiwe. Manake utukufu wa Mungu ukishuka, tayari ushindi upo. Tayari Mungu ametengeneza njia. Tayari kila kitu kiko sawa, maana Mungu sasa anashuka mwenyewe. Utukufu wa Mungu ukishuka, kuna atakayesimama? Watatawanyika mmoja baada ya mwingine, kwa sababu Mungu ameshuka. Haleluya. Haleluya. Mungu tumshushe. Mshushe Mungu maishani mwako. Ipo gharama. Sio kitu rahisi. Lakini unaweza ukamshusha Mungu katika maisha yako. Katika lile unalolipitia, mshushe Mungu. Acha maneno. Maneno ni siasa. Mambo ya Mungu hayataki ya mambo hayo. Yanataka imani yenye nguvu. Haleluya. Tusimame. Mungu wetu tunakuabudu.
Tunakuabudu,
Mungu wetu tunakuabudu.
tunakuabudu,
Oh, Mungu wetu twasema asante.
twasema asante,
Mungu wetu tunakuabudu.
tunakuabudu,
Mungu tunakuabudu.
tunakuabudu Baba, tunakuabudu,
Tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Haleluya, tunakuabudu.
Tunakuabudu Jehova,
tunakuabudu,
Mungu twasema asante.
twasema asante,
Twasema asante.
Baba,
twasema asante,
Mungu wetu twasema asante.
twasema asante,
Haleluya, twasema asante.
Jehova, twasema asante.
twasema.
Funika macho yako, tuko mbele za Mungu wetu aliye hai. Hebu jichukulie, chukua nafasi sasa ya imani. Umekuwa ukipitia mambo mengi magumu katika maisha yako. Mengine yamekuvunja moyo, mengine yamekukatisha tamaa. Mungu amelileta neno hili kwa kusudi, ili uende sasa kwa imani kupokea. Ahadi za Mungu ni za kweli siku zote, na Mungu anaziheshimu ahadi zake, analiheshimu neno lake ili lipate kutimia. Na Mungu hatalileta neno lisirudi pasipo kutimiza makusudi yake.
Lazima likatende, likafanye, likatimize makusudi yake. Mchana wa leo unahitaji kutoka pale ulipo. Umekaa hapo muda mrefu. Inawezekana umevunjika moyo, umekata tamaa. Hebu inuka sasa. Mungu ana makusudi na wewe. Waliokuonea waambie sasa inatosha. Hebu shusha utukufu wa Mungu katika maisha yako. Kama ni ugonjwa, waambie sasa inatosha. Mwambie Mungu ni mponyaji wako. Kama kuna kitu ulikuwa unakihitaji kwa umesumbuka muda mrefu, sasa inatosha. Inawezekana tangu Januari unaomba, umeingia Disemba umeshakata tamaa. Mbona Disemba hii inaisha mwaka huu? Sitegemei kupokea kutoka kwa Mungu tena. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Anaweza kageuza kwa dakika mbili historia ya maisha yako, watu wakashangaa. Maana ni Mungu asiyeshindwa neno liwalo lolote. Na mchana wa leo, kwa sababu tuko mbele za Mungu wetu aliye hai, tegemea kupokea muujiza kutoka kwa Mungu. Lakini lazima ukusudie wewe moyoni mwako. Lazima ukusudie moyoni, kama yule mwanamke aliyeteseka miaka 12 alivyokusudia moyoni, ndipo alipopokea muujiza wake. Kama wale waliomchukua mgonjwa wakaamua kubomoa dari, walikusudia moyoni, Mungu akaona kutoka ndani ya mioyo yao. Daima ukikusudia moyoni, lazima muujiza wako utatendeka. Weka mkono wako kwenye moyo. Nifuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakusudia moyoni kupokea kutoka kwako, kwa sababu ninakuamini na hakuna lisilowezekana kwako. Ninaleta hitaji langu mbele za uso wako, ili Mungu upate kutenda katika jina lako Yesu Kristo. Yote yaliyoshindikana leo yakawezekane. Yote niliyoyaomba tangu Januari mwaka huu usipite kabla hayajakamilika, katika jina la Yesu. Roho zote za upinzani, mamlaka za giza, uchawi na ushirikina, mamlaka za kuzimu, roho za uharibifu na roho zote chafu, ninazivunja, ninaziteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa, roho za mateso, roho za maonezi, katika jina la Yesu ninazifunga, hazina mamlaka juu yangu. Toka shetani, toka shetani, toka mauti, toka mauti, toka ugonjwa, toka ugonjwa, toka mateso, toka mateso, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kilichoinuka kinyume nawe Mungu na kishusha kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaziharibu kazi zote za kishetani na mapepo na uchawi na ushirikina, na kemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila silaha iliyoinuka kinyume nami katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ikashindwe maishani mwangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila shimo lililochimbwa juu yangu kwa jina la Yesu, adui yangu akatumbukie mwenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mamlaka za giza, nguvu za mashetani na mapepo na uchawi na ushirikina, ninafunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sitakufa Bali nitaishi, sitakufa, bali nitaishi, nipate kuyasimulia matendo makuu ya Mungu wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa ushindi na uponyaji na wokovu na uzima katika jina lako. Endelea kumshukuru Mungu mwenyewe kwa maneno yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako la uzima Bwana. Wewe ni Mungu uliye ushindi wetu na uponyaji wetu. Naomba ukamguse kila moja, kamwinue kila moja, kamwokoe kila moja, kamponye kila moja, kamfunike kwa damu yako Yesu. Nguvu zako Mungu uliye juu zikamguse kila moja na kuleta mabadiliko katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Roho zote chafu na uharibifu zikashindwe kwa jina la Yesu. Nakemea kila kazi ya adui, nakemea kila kazi ya shetani, nakemea kila kazi ya uharibifu, nakemea kila kazi ya adui katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, asante. Utukufu wako Mungu ukashuke juu ya watu wako katika jina lake Yesu Kristo, katika jina lake Yesu. Bado tupo katika uwepo wake Mungu. Wenda katikati yetu kuna ndugu ambao hajaokoka, yupo kanisani mahali hapa lakini hajaokoka. Hebu nyosha mkono wako wewe ambaye hujaokoka pale ulipo. Nyosha mkono wako tukuombee. Bwana Yesu ana makusudi nawe. Kama kuna mtu katikati yetu hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Yesu Kristo yuko mahali hapa kuyaponya maisha yako. Hamna. Asante Bwana Yesu. Inawezekana katikati yetu yupo mgonjwa, unasema ninahitaji Bwana aniponye leo, njoo hapa. Ukimwamini Mungu kabisa, Bwana anaweza kwenda kukuponya. Kama una teso fulani, shida fulani, mwamini Mungu, uje kwa ujasiri kabisa ukiamini kwamba Mungu aweza kukuponya. Unalileta hitaji lako kwa Mungu. Naomba kanisa lote nyosha mkono huku tunapokwenda kuwaombea hawa sasa. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wewe hujabadilika, ni yule yule jana, leo na hata milele. Asante kwa sababu ya uponyaji, asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya kuwafunika watu hawa Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Tunapokwenda kuweka mikono yetu juu yao, naamuru kila kazi ya shetani, nguvu za giza, roho zote chafu, mamlaka za onezi ya shetani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kuapisha shetani, toka mwachie kwa jina la Yesu, toka mwachie kwa jina la Yesu. Roho zote za kuzimu, nguvu ya uharibifu, naiapisha kwa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Katika jina lake Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kuokoa, kuhuisha na kutia nguvu na kuimarisha. Baba, na wakabidhi mikononi mwako sasa wanapoondoka, wafunike kwa damu yako Yesu Kristo. Nguvu ya uharibifu wa yule adui shetani na ipinga, ina mamlaka juu yao. Bwana Yesu, tembea pamoja nao, warejeshe majumbani mwao hata ibada ya jioni, katika jina lake Yesu naomba, amen. Mungu awabariki.